Je, sio Mungu tunayemuomba ambaye anasema ukiomba utapata? Maana anasema ni nani kwenu ambaye mtoto wake akiomba mkate anapewa jiwe? Labda nikuulize mpendwa wangu, hivi ni kweli mtoto anaomba mkate wa kunywea chai halafu wewe unampa jiwe? Ni kweli kuna mama anaweza hapa kufanya hivyo? Si hamna. Ikiwa Mungu umemuomba ya kwamba Mungu ninaamini nitapata, ikiwa una uhakika naye, lazima ndani uwe na moyo wa kuendelea kumpenda na kukaza moyo wako kujua kama kuna mwingine kashapata, mimi bado sijapata. Hii ni zamu tu mbele yangu, lakini najua inawezekana na mimi naenda kupata, maana Bwana ni Mungu afanyaye njia pasipo na njia. Kwa hiyo kabla sijapata bado nina imani na Mungu, bado ninampenda yeye. Hata nikisikia mtu mwingine kapata mbele yangu hainitishi wala hainishangazi, maana Mungu ni Mungu wa zamu na ni Mungu wa majira anayesababisha jambo kutokea wakati wowote na saa yoyote. Kwa hiyo ninabaki nampenda, ninabaki na mwabudu, ninabaki namtumikia, ninabaki nafunga na kuomba, ninabaki naendelea kumwambia Bwana, ninaijua saa yangu inakuja. Wewe ni Mungu wa majira. Ile miaka 25 ya Ibrahimu ya kusubiri mtoto ilikuwa ni miaka, kumbe ni muda tu ndio unaongea mbele za Bwana. Lakini saa ya Bwana ikifika ni saa ya kicheko na ni saa ya furaha ambayo Bwana naisubiri hiyo. Ni kweli leo nina maumivu, ni kweli leo ninachoka, ni kweli leo najihisi hivyo, lakini Bwana sivyo unavyosema kwenye neno lako. Neno lako lina ahadi zangu, ndivyo ninavyoona hapo. Navutwa na moyo wako Jehova, navutwa na upendo wako Jehova, navutwa na kile unachofanya, maana Bwana ni Mungu ambaye anatushika mkono kwa imani. Tunapomwamini kwa imani, anatuvuta kwa imani, anatuambia tusonge mbele, anatuambia usiogope, anatuambia niko pamoja na wewe. Maanake yeye ni Mungu ambaye yuko pamoja na kila anayemtegemea. Piga makofi na vigelegele kwa ajili ya jina la Bwana Mungu wetu aliye hai.